Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza wa tukio hili la leo, Dr. Saada Mkuya Salum, my boss, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Amos Makalla, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge kwa niaba ya kamati zote, makatibu wakuu ambao tumeungana pamoja hapa, viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa mawaziri wenzangu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wabunge, manaibu waziri, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za sekta binafsi pamoja na wote tulioko hapa, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza, awali ya yote na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa ili tuweze kujadiliana jambo hili ambalo liko mbele yetu. Na mimi nimepewa fursa ya kuchokoza tu, na mwenzangu mwenyekiti mwenza atatuhitimishia pale mwishoni baada ya mjadala huu wa leo, ambao kwa kweli kusudi kubwa kwetu sisi watu wa serikali tukiwa tunaelekea kwenye maandalizi ya bajeti mpya ya serikali kote kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Zanzibar, tuliona tupate fursa ya kuwasikilizeni. Tutasikiliza leo maoni ya jumla mengi, alafu tuta narrow down kwenda kwenye think tank pamoja na makundi mahususi kuweza kupeleka hoja zao, na mwishoni tutamalizia tena kwa kikao kingine cha aina hiyo kabla hatujasoma bajeti. Lakini kabla sijafanya uchokozi huo, naombeni mpokee salamu za Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na yeye anatutakia kila laheri katika tukio hili la leo. Na ameelekeza kongamano la aina hii liendelee kuboreshwa kila wakati, na huko tunakokwenda tuongeze wigo wa wawasilishaji, tuwahusishe wachambuzi, wabobezi wa kodi ndani ya nchi na nje ya nchi tunaowafahamu, ili kuendelea kuboresha mifumo yetu ya kodi. Tuendelee kuzihusisha taasisi za elimu ya juu ambazo zinafundisha masuala ya kodi ili kuendelea kubadilishana mawazo na kupata undani zaidi uliotafitiwa wa masuala ya kodi ili kuweza kuboresha mifumo yetu ya kodi. Na ameelekeza pia wale ambao wana tafiti zinazohusisha masuala ya kodi, wizara yetu iendelee kushirikiana nao na pengine kuweka masuala ya uwezesho ili tuweze kupata tafiti nyingi zinazoboresha mifumo ya kikodi. Na kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa mchango wake mkubwa katika kujenga mazingira bora ya kiuchumi na uwekezaji na biashara katika nchi yetu, ambayo yametuwezesha kuvunja rekodi ya makusanyo tangu nchi yetu ipate uhuru, ambapo kwa mwezi Disemba makusanyo yalikuwa shilingi trilioni 2.765 ambayo haijawahi kupatikana. Mtakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, makusanyo ya kwanza ambayo mimi niliyashuhudia nikiwa waziri baada ya kuapishwa ilikuwa trilioni 1.2. Na wakati naapishwa, mnakumbuka makamu wa rais alisema tunaweza kukusanya trilioni 2. Nilikuwa nauona mzigo mmoja mkubwa sana kwa mazingira yale ambapo takriban kila kipengele cha kodi kilikuwa kinashuka, cha walipa kodi wakubwa kinashuka, VAT inashuka, corporate inashuka. Mheshimiwa Rais akasema nendeni mkakusanye kwa weledi na kwa kuzingatia sheria.
Matunda yake mmeweza kuyaona kwamba ni takriban miaka miwili baadaye tumekusanya trilioni 2.765. Hii ni kwa sababu ya uongozi wake imara ambao umefanya biashara na uwekezaji vikashamiri, pamoja na mshikamano kati ya serikali na walipa kodi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwapongeza sana walipa kodi wote, Watanzania wote, kwa kuwezesha jambo hilo kufanikiwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu waalikwa, katika siku kama ya leo tuna mambo makubwa mawili ya kuyatafakari. Jambo la kwanza, tunatakiwa kutafakari uhusiano uliopo kati ya kodi na maendeleo katika nchi yetu. Bado kuna kulegalega katika kukubali kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na ambao hakuna mwingine kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Makala atakumbuka kule kijijini, najua na yeye atakuwa alikuwa nalo hili. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sielewi kabisa uhusiano kati ya kazi ile tuliyokuwa tunapelekwa ya kwenda kulima na chakula tunachokula. Nilikuwa naona tu chakula kinatoka kwenye ghala, kiko ndani mle. Hii habari ya kuamshana usiku kwenda kulima ni wazee tu, wazazi wetu wanatutesa tesa tu. Hii habari ya kulima siku nzima nilikuwa naona wanatutesa tesa tu, chakula kipo ndani. Hata sasa miongoni mwetu bado wapo ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Wapo, nitalifafanua zaidi huko. Wapo watu ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Ni vizuri yeyote, Mtanzania yeyote alione hilo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kila kitu anachokiita maendeleo kwenye nchi yake na kodi anazozilipa. Taja kawe kabarabara, taja iwe darasa, taja kiwe kituo cha afya, taja iwe mbolea, taja chochote kile, iwe maji, taja chochote kile kinachohusisha masuala ya maendeleo, kina uhusiano wa moja kwa moja na kodi. Kwa nchi ambazo ziko na hali mbaya, zile ambazo za mwisho kwenye umaskini, ambazo hazina vyanzo vya kodi, ndio unaweza ukazitajia vyanzo vingine kwamba labda wanaweza wakapewa msaada kujenga madarasa. Lakini nchi ambazo zimeendelea kama ya kwetu, hata ukikopeshwa malipo yake yatatokana na wewe kukusanya kodi. Na ili uonekane kwamba unakopesheka, unapimwa kwamba unaweza kukusanya. Kipimo kikubwa cha wewe kukopesheka ni kwamba makusanyo yako unayokusanya yanaweza kurejesha deni. Kwa hiyo tunapotafakari leo hii, ni vyema tukatafakari katika muundo huo, na tumewaita wawekezaji, wafanyabiashara na wananchi, na sisi serikali, kwa sababu ndo parameters zinazohusika. Kwa nini nasema bado kuna wakati tunakuwa na uhusiano, kuhusianisha kudogo kati ya kodi na maendeleo? Ni pale ambapo unaweza ukakuta mfanyabiashara anamuongoza mwananchi, mfanyabiashara anamuongoza mwananchi kwamba ndio unanunua bidhaa hii, nikupe bei isiyo na risiti ya TRA au nikupe ile yenye risiti ya TRA. Mfanyabiashara wa aina hiyo anahisi kodi ile ni ya TRA na anahisi risiti ile ni ya TRA, na kwa sababu kuna utofauti wa bei, Kwa lugha nyingine anakuwa amemshawishi mwananchi kutokulipa kodi. Anakuwa amemshawishi kwa sababu nikienda kununua kitu unaniambia ukilipa bila risiti ya TRA na bei yake ni 250,000, ukilipa na risiti bei yake mathalani ni 350,000. Mtu yeyote aliyetimamu ukimuelekeza kuchukua kwenye bei iliyo nafuu, ataona umemsaidia achukue ile yenye bei iliyo nafuu, lakini umemuongoza kukwepa kulipa kodi. Na unapomuongoza kukwepa kulipa kodi, umemuongoza kupunguza spidi ya maendeleo kwenye nchi yake, kwa sababu ile kodi ile ndio maendeleo yake. Ile risiti sio ya TRA na wala kodi sio ya TRA, ile kodi ni ya maendeleo yake. Kwa hiyo tunapotafakari eneo kama hili, tutafasiri katika taswira hiyo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na pakiwa hakuna uhusiano mwingine kati ya kodi na maendeleo yako mwananchi. Tutafakari hiyo ili wafanyabiashara wote wanapokwenda kwenye jukumu la kulipa kodi waone si jambo la TRA. Mwananchi yeyote anapofanya shughuli inayohusisha kulipa kodi asione ni jambo la TRA, asione ni jambo la serikali, aone ni jambo lake kama mwananchi. Jambo la pili, bado kuna kulegalega kwenye uelewa, na hii ni hii ya mlipa kodi na maendeleo inahusisha sana upande wa wananchi, kwamba wananchi waone kwamba kodi anayolipa sio ya TRA, ni kodi yake ya maendeleo yake. Mwananchi yeyote anapolipa kodi aone kodi anayolipa sio ya serikali, ni ya maendeleo yake. Hicho ni cha kwanza. Tukishafika hapo, kila mtu atalipa kodi iliyo sahihi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyoelekeza. Atalipa kodi iliyo sahihi, atadai risiti anapofanya manunuzi, na yule anayeuza atatoa risiti anapofanya manunuzi. Hii concept ikieleweka vizuri. La pili, upande wa watendaji wa serikali, bado tuna maeneo ambako kuna watendaji wanaolegalega kati ya uhusiano uliopo kati ya kodi na uchumi, kodi na kukuza uchumi. Wapo ambao wanaangalia kodi kama mapato tu, imekuza uchumi ama imekuza biashara, none of their business. Watu wa aina hiyo, nikirudi kijijini na wafananisha na yule anayeenda kuchota maji ya siku ile, alafu anaziba ile chemichemi. Anachota maji ya siku ile ndio kwa sababu yameyakuta chemichemi ilipokuwa wazi, ila baada ya kumaliza kuchota anakanyaga kanyaga, anaziba ile chemichemi. Huko ni kwa baadhi yetu ambao wanalegalega kuhusu uhusiano uliopo kati ya mapato na kukuza uchumi. Na katika nchi yetu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ndo amekuwa kiongozi wa kututoa kwenye hii fikra ya kuziba chemichemi. Sasa sisi wengine wote tunatakiwa tumuunge mkono, na hii ni kwa watendaji wa serikali pamoja na sisi wenyewe wananchi. Mheshimiwa Rais ameona mbali sana anapotutoa kwenye kuziba chemichemi tunapokusanya mapato. Hili limekuwa kubwa sana kwenye nchi yetu kwa sababu ya historia. Historia tulikotoka, mambo yote yalikuwa yanaweza kufanywa na serikali. Na kwa sababu mambo yote yalikuwa yanaweza kufanywa na serikali, watu walikuwa hawaonioni sana kwamba sekta binafsi ni ya muhimu kwa kiwango gani. Hii ni kwa sababu ilikuwa inatokea Wahitimu wakimaliza wote wanaajiriwa na serikali. Wanafunzi wanafundishwa ngazi mbalimbali wakatumikia serikali. Na ndio maana miaka ile ya nyuma walikuwa wanafuatwa wangali vyuoni. Wanafuatwa, wewe tunataka ukafanye kazi huku, wewe unataka ukafanye, wote wanagawanwa wakiwa bado wako vyuoni. Serikali ilikuwa ina uwezo wakati huo wa kufanya kila kitu. Kila kitu. Namba zilikuwa zina balance kabisa. Kama wanafunzi wa vyuo wako 19, ni wachache kuliko wizara zilizopo. Wanaenda tu. Kama wanafunzi wako 50, ni wachache kuliko wilaya zilizopo. Kwa hiyo wakihitimu wanagawanwa tu kwenye wilaya hizo. Wanagawanwa tu. Sasa kwa sasa hivi ukichukua wanaomaliza darasa la 7 hawaendelei kidato cha kwanza, ukachukua wanaomaliza kidato cha 4 na hawajaendelea kidato cha 5, na ukachukua waliomaliza kidato cha 6 hawakuendelea vyuo vikuu, na ukachukua wale wanaotoka kwenye vyuo vya kati, na ukachukua wale wanaomaliza vyuo vikuu, kwa mwaka unapata takribani wanafunzi wasiopungua milioni 1 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira kutafuta ajira. Kwa idadi ya wizara tulizonazo, kwa idadi ya mikoa tulionayo, kwa idadi ya taasisi za serikali tulizonazo, kwa idadi ya halmashauri tulizonazo serikalini, ukiweka mpaka na kata zake, utakuta milioni 1 ya kila mwaka, milioni 1 ya kila mwaka inahitaji mgawanyo na inahitaji sekta binafsi iliyo imara kuweza kuhakikisha kwamba hao watu wote wanakuwa kazini. Inahitaji sekta binafsi iliyo imara. Kwa maana hiyo, maono ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kodi pia ni instrument, ni chombo cha kukuzia uchumi, ni maono sahihi sana kwa wakati huu. Kwa mtu yeyote anayeanzisha shughuli, mtu yeyote anayeanzisha shughuli ya uzalishaji anatakiwa aheshimiwe sana. Sasa kwenye historia tulikotoka, kwa sababu anayefanya jambo lolote alikuwa serikali mwenyewe. Anayefanya jambo lolote alikuwa serikali mwenyewe tokea uhuru, na tukapita hata biashara ilikuwa anafanya serikali mwenyewe. Utakumbuka mpaka maduka ya vijiji vya ujamaa kwa wale walio na umri mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anafanya serikali mwenyewe. Kwa hiyo wengine wote walikuwa wanadhibitiwa. Kwa sasa hivi tukitafasiri vizuri maono ya Mheshimiwa Rais, mtu yeyote akitaka kuanzisha shughuli ya uzalishaji, watendaji wote serikalini wanatakiwa wamkimbilie kumwezesha. Tulikotoka nyuma kule, kuanzia uhuru kuja huku ambako serikali alikuwa anafanya kila kitu, watendaji wote huwa wanakimbilia kumdhibiti. Watapishana kwenda kumdhibiti, kufunga, dhibiti, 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 na kuangalia amekosea wapi ili asiendelee. Kwa trendi hii na takwimu hizi nilizowapa, mtazamo wa Mheshimiwa Rais ni sahihi. Akitokea mtu anaanzisha shughuli ya uzalishaji, taasisi za serikali wanatakiwa wapishane mlangoni kwenda kuangalia anakwama wapi, wamwezeshe, wamkwamue. Hiyo inakuwa played kwa kiwango kimojawapo ni kupitia kodi na tozo za serikali. Kodi, tozo za serikali inapitia masuala ya registration na masuala mengine yanayohusisha vibali vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunavyotafakari hapa, tuitafakari kodi pamoja na ushuru na tozo mbalimbali kama sehemu, kama chombo cha kukuzia uchumi.
Haya ni maeneo ambayo katika majadiliano ya aina hii lazima yawe well balanced, lazima yapate uwiano unaofaa. Mtu yeyote ambaye anaanzisha shughuli ya uzalishaji amebeba riziki za wengine wengi wanaomfuata, wengi wanaomfuata. Ndio maana nimeitoa ile takwimu ya kwamba tuna takriban milioni 1 kila mwaka inaenda kwenye uchumi, kwenye soko la ajira. Ukiangalia tangu uhuru watumishi wa umma hawajazidi milioni 1. Wako chini ya milioni 1. Lakini kila mwaka wanakuwepo milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Hii tiba yake lazima sekta binafsi iwe imara sana. Na kwa wale wanaofuatilia mataifa makubwa yaliyoendelea, ili ile GDP per capita na ile per capita income ziweze kupanda, lazima nguvu kazi kubwa sana iwe kazini. Ndio maana tunasema mtazamo wa Mheshimiwa Rais katika haya mambo mawili ni mtazamo sahihi, na wengine sisi sote tunatakiwa tumuunge mkono. Nimeisemea ya kwanza ile inayohusisha mwananchi moja moja anaponunua bidhaa kudai risiti, na nimeitaja hiyo nyingine ya mfanyabiashara anapouza mara kwa moja kwa moja ione hivyo, na hii ya pili. Ndio maana kwa ajili ya hii milioni moja moja ya nguvu kazi inayoingia kwenye soko la ajira, fanyeni tathmini, kila mmoja mmoja afanye kautafiti kake, afanye kautafiti kake. Ataiona jinsi equation ilivyobadilika, ataona jinsi huu uhusiano kazini ulivyobadilika, wa kutafuta kazi ulivyobadilika. Nimesema pale mwanzo kwa wenzetu wenye umri mkubwa kuliko sisi, ilikuwa wangali kazini wanapokea barua tofauti tofauti zinazowaomba wachague wanaenda kufanyia wapi, huku na huku. Kwa wakati ule vijana karibu wengi ndo walikuwa wanatunza wazee na ndo walikuwa wanatunza watoto wadogo wale tegemezi. Kwa trend ya sasa hakuna kijiji kimojawapo hapa nchini ambacho hakitakuwa na graduate ambaye hajapata ajira. Kila mmoja ajiulize ulize kwenye kijiji alichotoka. Atakutana na graduate mmoja hivi, hata wa mwaka jana ama sehemu zingine, hata wa muda hivi. Kuwapeleka kazini graduate wote au tunahitaji sekta binafsi iliyo imara sana. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasisitiza mahusiano ya aina hii tunayoyatengeneza. Watu wote waelewe role ya private sector katika kujenga uchumi na maendeleo ya wananchi. Ndio maana ya dhana hii ya ushirikishwaji, ili kuweza kufanya uwezeshaji kwenye kila wazo la uzalishaji mali linapotokea kwa raia moja moja. Ikiwa anasemea zamani vijana walikuwa wanatunza wazee pamoja na watoto wanao tegemezi. Sasa hivi si ajabu kukuta mstaafu ana graduates watatu wanne anawatunza. Inatokea. Mstaafu ndo anatunza graduates. Fanyeni tafiti zenu mtakuta hilo lipo. Tiba yake ni ya kuhakikisha uwekezaji, sekta binafsi, shughuli za uzalishaji zinapanuka kila siku kuweza kuongeza ajira kwa vijana. Kwa hiyo hizi ni hoja mbili ambazo nilisema zina uhusiano wa moja kwa moja katika tafakuri ya leo. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa ambayo imeshafanyika ya kuboresha mazingira, mtaweza kuona kwamba ukienda kwenye takwimu bado ukichukua uwiano kati ya kodi na pato la taifa bado uko chini, ambao ni takriban asilimia 11.7 ukilinganisha na wastani wa asilimia 16.5 kwa nchi za jangwa za kusini mwa chini ya jangwa la Sahara. Tuko asilimia 11.7 ukilinganisha na 16.5. Hapa pana kazi ya kufanya. Na ukiziangalia takwimu za sensa ya mwaka jana ambapo tuna Karibu milioni 62, utaweza kuona kwamba walipa kodi ni milioni 3. Ndio kuna watoto, ndio kuna walioko mashuleni, ndio kuna wazee, lakini pia tuna nguvu kazi kubwa ingekuwa kazini, ingekwemo kwenye sehemu ya walipa kodi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tuna kazi ya kufanya hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba uwiano ule unapanda juu. Uwepo wa sekta isiyo rasmi kwa kiwango kikubwa pia na wenyewe unaleta hiyo changamoto ya kiuchumi. Zaidi ya 65% ya biashara hapa nchini zinafanywa kupitia sekta isiyo rasmi. Sasa siku moja nilitembelea pale Kariakoo, nikawasikiliza wafanyabiashara, wakaniambia, Mheshimiwa Waziri, moja ya kitu kinachofanya watu watamani kuwa sekta binafsi ni kwamba ukiwa rasmi makadirio yake yale sio realistic. Haya makadirio kuwa sio realistic, kuwa ni realistic, kutokuwa halisia kwa kiwango kikubwa yanachangiwa na pande hizo zote mbili. Kukiwa na watu wengi sana wanakwepa kulipa kodi, hii inasababisha wale wanaolipa kodi wabebe mzigo mkubwa. Ndivyo ilivyo. Kukiwa na wengi sana wanakwepa, ukiwauliza hivyo watu wanakimbiliaga wakubwa, wakidhani wakubwa ndo wanakwepa sana. Yaani kukwepa ni kwa wote. Wakubwa wanaweza wakakwepa na wadogo wanaweza wakakwepa. Mkubwa anaweza akakwepa kwa njia hizo zinazokwepwa na mdogo anaweza akakwepa kwa njia hizo zinazokwepwa. Mdogo anakwepaje? Ndo kama hivyo nimesema, anaponunua risiti, anaponunua bidhaa kiutaratibu anatakiwa adai risiti, apewe risiti. Ile ile risiti ndo amechangia. Fikiria inapotokea kila watu walionunua katika siku husika, chukulia ni 25 kati ya 100 ndo waliodai risiti, ndo waliopewa risiti. Hivi kila siku ikiwa inakosekana hiyo 75 ni kubwa kwa kiwango gani? Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni dirisha linaweza likasababisha wale wanaolipa kiuhalisia kodi wabebe mzigo mkubwa. Kwa hiyo ndo maana ya logic ile ya kwanza ambapo nilisema lazima wote tujue kwamba kuna uhusiano kati ya maendeleo na kodi tunazolipa. Na kwa wafanyabiashara wakubwa hivyo hivyo. Unapotokea umekwepa, maana yake unasababisha wale waliolipa wabebe mzigo mkubwa. Hili tunahitaji kulirekebisha na linahitaji mawazo ya kizalendo ya kila mmoja ili kuweza kuhakikisha tunaenda kwenye kodi zinazolipika. Tukibeba mzigo huu tukiwa wengi, ni dhahiri tutagawana kidogo kidogo. Tukiubeba tukiwa wengi, ni dhahiri tutagawana kidogo kidogo. Kama ni VAT itatoka kule kwenye 18 iliko itashuka. Kama wote tunatimiza wajibu wetu, itashuka. Inakuwa juu kwa sababu inasababishwa na wale wanaoacha kubeba mzigo, wanawasababishia wale wanaobeba mzigo wabebe mzigo mkubwa. Kwa hiyo najaribu kuifanya katika lugha iliyo rahisi kuona namna gani tunaweza tukaelewana katika hili. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kwa maendeleo kwa namna gani? Kwa nini nilikuwa nasema kuna uhusiano wa moja kwa moja kwa maendeleo? Hakuna namna. Hakuna namna kama makusanyo hayaendelei, hakuna namna. Hakuna namna tunaweza tukapata huduma zilizo bora. Hivi population inavyoongezeka ni lazima makusanyo tuyaongeze kwa uwiano wote ule, lazima tuyaongeze. Tunahitaji kwa ajili ya mambo ya huduma za elimu, afya, ulinzi na usalama, miundombinu, kilimo, pamoja na shughuli zingine hizo. Kwa maana hiyo, ili tuweze kutimiza haya ni lazima kila mtu aone ule ni wajibu wake. Ile concept niliyoisemea mwanzo ambayo nilisemea, nilikuwa naona kupelekwa kuamshwa saa 10, 11, naenda kulima kwanza kwa Kwa jembe la ng'ombe la kukokotwa na ng'ombe, alafu mkirudi saa 4 saa 5 mnashika lile la kupalilia mpaka saa 10 10 hivi, alafu ile saa 11 kijana inabidi ukalime na kijishamba chako. Ni lazima watu tuupate ule uhusiano wa moja kwa moja kwamba tunapotaka elimu bora, tunapotaka barabara kote mpaka vijijini, tunapotaka taja huduma ya aina yoyote ile, kila mmoja kwenye eneo lake ahimize kwa wivu mkubwa kwamba unatakiwa ulipe kodi ya serikali, tena kodi sahihi. Na wote tukiitikia wito huo, ule mzigo tunaobeba utashuka. Tukiwaachia mzigo watu wachache, mathalani wafanyakazi, sio kama tuliwaalika shirikisho lao lile la wafanyakazi, mkiwaachia wale wasioweza kukwepa kama shirikisho la wafanyakazi kwamba malipo yao yanakatwa moja kwa moja ya wafanyakazi, ni dhahiri kwamba tutasababisha mzigo huo uwe mkubwa kwao. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetambua kwa kweli mchango wa sekta binafsi na kukuza uchumi, uwekezaji pamoja na biashara hapa nchini. Nia hiyo njema wote tunatakiwa tuitumie vizuri, na hapo ndipo ambapo tutaweza kupiga hatua. Mmeona nia ilivyo njema ambavyo katika shughuli za uzalishaji, jinsi ambavyo hatua zimechukuliwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara hapa nchini. Ule mpango wa kuboresha mazingira ya biashara hapa nchini, ile blueprint, imetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana, na ninyi mnajua hilo. Baada ya maeneo mbalimbali ya takriban sheria 19 zikiwa zimerekebishwa ili kuweza kuboresha mazingira hayo, tozo mbalimbali zikiwa zimefutwa ili kuweza kutoa unafuu katika utekelezaji wa shughuli za uwekezaji na shughuli za biashara. Yote hayo nia yake ni kukuza uchumi, kuchochea uchumi ili tuweze kutengeneza mazingira ya kukusanya zaidi. Na kwa upande wa Zanzibar, Rais Mwinyi alipoingia tu alitoa maelekezo ambayo VAT ilishuka mpaka asilimia 18, mpaka asilimia 15 kutoka 18. Yote yale yakiwa ni maeneo ya kuchochea uwekezaji, kuchochea, kuvutia uwekezaji, tengeneza mazingira bora ya kufanya biashara na uwekezaji. Na hii imeongeza avenues za uwekezaji pamoja na za biashara, ikiwemo na swala zima la uchumi wa bluu. Kwa mnaweza mkaona kwamba sisi wananchi na sisi wasaidizi tulioko serikalini tunawajibika kutafasiri hizo vision, na ndio maana tunatekeleza maelekezo ya kukutana ili kuweza kufanya hizi dialogue, kufanya hii midahalo, tuweze kupata engagement na kupata mazingira, mawazo mapya ya namna ya kutekeleza hizo dhana za kuweza kutengeneza mazingira bora ya kujenga uchumi, mazingira bora ya kufanya biashara, lakini pia mazingira bora ya kuongeza makusanyo ya kodi kutokana na mazingira wezeshi hayo ya kiuzalishaji. Kwa hiyo kwa leo sisi tutasikiliza, na kama nilivyosema tutaendelea kukusanya hayo maoni na baadaye tuta narrow down zaidi kwenda kwenye makundi kwa makundi, tutawasikiliza na tunaenda sambamba na wizara za kisekta. Ndio maana leo mnaona mawaziri wengi na wenyewe wapo, tukifanya kazi nzuri pamoja na wizara zote hizi ambazo zimekuja, ambazo zinaguswa mara nyingi kwenye maeneo haya. Wizara ya Viwanda na Biashara, nimemwona Daktari Ashatu, na Viwanda na Biashara pamoja kwa Zanzibar, tumewaona wa kilimo kwa pande zote, tumewaona wa ardhi kwa pande zote, tumeona mifugo kwa pande zote. Kwa hiyo tuna mengine tutayapata moja kwa moja, kuna mengine yatapitia kwenye hizi wizara za kisekta, lakini mwisho wa siku tutakapokwenda kwenye hiyo think tank, tutakapokuwa tunamalizia, tutayakusanya hayo yote na kuweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti Mwenza, Naamini kwamba utayari wenu katika kutoa maoni kuhusu maboresho ya sera za kikodi na umakini wa serikali katika usimamizi wa kodi ni kigezo tosha kuonesha kuwa pamoja tumeona umuhimu wa sekta binafsi katika kukuza uchumi. Ndio maana tumeona mwitikio huu ambapo watu wamekuja wakiwa tayari kwa ajili ya kushiriki mdahalo huu. Ninawaasa Watanzania wenzangu tuliokusanyika hapa, tutumie pia hii fursa kwa nia njema. Hii ya leo si mahakama. Hii ya leo si mahakama. Ili kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisemea wakati anaongea na vyama vya siasa, huu ya leo si uwanja wa kupigana, ni uwanja wa kuboresha. Sisi tutapokea maoni yenu na vitafuata vikao vingine kama hivi vya kupokea maoni ili tuendelee kuboresha. Mtu akiwa na jambo lake mahususi hilo tuonane maofisini, yale ambayo yatakuwa ni jambo mahususi ambalo linahusisha mtu binafsi. Hii leo hii mtusaidie tunapoanza utaratibu wa kutengeneza tax measures, hatua za kikodi tunapoelekea kwenye mwaka wa fedha mpya. Lakini pia itatusaidia tunapoendelea na zoezi la kuangalia upya mfumo wa kodi wa nchi yetu. Kwa hiyo na lenyewe tu iko timu ambazo zinaendelea za wataalamu wetu, idara zinazohusika zinaendelea na kuangalia utaratibu wa mfumo mzima wa kikodi. Kwa naamini hii itakuwa fursa ambayo itatusaidia kuweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, nimalizie kwa kusema kwamba kongamano la aina hii litakuwa endelevu na niwatakie kila laheri. Baada ya kuyasema haya, napenda kutamka rasmi kuwa kongamano la kikodi la kitaifa kwa ajili ya maandalizi ya bajeti kwa mwaka 2023/24 limezinduliwa rasmi. Karibuni sana. Na kwa ajili ya muda tutagawana hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza yeye atatoa salamu mwishoni na kuwathibitishia kuwa tumepokea hayo ambayo mtakuwa mmeyasema. Na mawaziri wenzangu wote tuliopo pia tutakuwepo hapa kupokea, lakini kama kuna jambo ambalo litajitokeza sana ambalo linahitaji clarification, basi hiyo ndo tunaweza tukasema watu wasiondoke likiwa halijasahihishwa, basi katika taswira ya aina hiyo. Nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki.
Makofi tena jamani kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mtu wa TEHAMA, huwa na kuangalia wakati ukiwa bungeni na ukiwa unaongea kwenye washa, ni kati ya wale mawaziri wachache.